Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media. Kama hii ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi ni kuombe tu unaweza kusubscribe, lakini usahau kutana notification. Hii itakusaidia kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Bana, moja kati ya story ambayo ina take headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni story ya Ndaro pamoja na mwanadada ambaye anafahamika kama Tunda Cappuccino. So Tunda ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa anatoka kimahusiano na mwanamuziki ambaye anafahamika kama Whozu, lakini kwa upande wao mahusiano yalikuwa mazuri sana, ikapelekea wawili hawa kupata mtoto mmoja ambaye ni mtoto wa kike ambaye sasa hivi anaishi na Tunda. So mwanzo ilianza kuonekana namna ambavyo Tunda alikuwa akimposti Ndaro. So watu wengi wakawa wanahisi pengine labda kuna uwezekano wawili hawa wakawa wanatafuta kiki tu au ni vitu ambavyo vya kutengeneza. So wakawa wanaonekana wapo pamoja, wanaposti picha akiwa pamoja na nini. So Ndaro alikuwa akiulizwa kwamba unatoka kimahusiano na Tunda, akawa anakataa na kusema kwamba yeye na Tunda ni washikaji na nini, lakini tukawa tumeona wameongozana pamoja kwenye usiku wa Ndaro pamoja na Leonard ambao ulifanyika pale pande za Mlimani City, ambapo Baba Levo aliwakutanisha wachekeshaji hao kwenye stage moja na kama kuwashindanisha hivi. So Tunda aliongozana na Ndaro mpaka pale ukumbini na alikuwa hapo karibu sana. Hata baada ya kumaliza ile event wakawa wameondoka pamoja. So ikaenda pia wakaendelea kupostiana na nini na nini na vitu kama hivyo hapo. So pia Baba Levo alikuwa anawatania sana siku ile ya event na kusema kwamba kama Ndaro ameamua kutoka kimahusiano na Tunda inabidi ajishikilie, yani awe vizuri kwenye upande wa pesa. So kama hayuko vizuri basi anaweza kumkuta mazito na vitu kama hivyo hapo. So pia tukaona wakapata interview pale Wasafi, wakawa wameongozana wote na wakaweka wazi kwamba wao wapo kwenye mahusiano official kabisa. So kama watu walikuwa wanadhani utani, basi hili jambo liko serious, na sasa hivi inavyosemekana bwana Ndaro ameingia miguu miwili, wapo kwenye penzi zito, na Tunda bwana amemrushia kijembe ex wake ambaye wengi tunamfahamu kama Whozu na kusema kwamba sasa hivi inabidi ajishikilie kwa sababu mara kadhaa Whozu amekuwa akimsumbua sana Tunda. Aliyekuwa Whozu yupo kwenye mahusiano na Wema Sepetu, lakini amekuwa akimtumia washikaji zake, marafiki waende kumwombea msamaha ili ikiwezekana waendelee kudeti, kimya kimya Wema asijue. Lakini sasa hivi Tunda amesema kwamba kama unaendelea kunitumia meseji zako au kutuma marafiki zako, marafiki zangu waje kuniombea, waje kuombea msamaha uwe na mimi, sasa hivi ukinitafuta kwa njia yoyote ile basi jiandae na kwenda kukuharibia. Nitaenda kumwambia Wema Sepetu kila kitu ambacho kinaendelea kati yako wewe na mimi, ambapo mara kadhaa umekuwa ukinisumbua, ukinitafuta na nini. Lakini kwa upande wa Ndaro sasa hivi anasema kwamba muda wote, saa yoyote yupo tayari kwenda kufunga ndoa au kwenda kuishi pamoja na Tunda. So Ndaro ameonyesha namna ambavyo anampenda sana Tunda, na Tunda naye sasa hivi anaonyesha namna gani ambavyo anampenda sana Ndaro. Kwa hiyo tumeona namna ambavyo wakiwa wanaposti picha zao wanakuwa wana collaborate. So wakiposti Tunda basi kwa Ndaro hiyo posti lazima uweze kuiona kwenye account yake ya Instagram. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho sasa hivi kinaendelea kati ya wawili hao. So nini comment yako kwenye couple hii hapa? Chini ya video hii unaweza comment, lakini usisahau kulike, kushare, kusubscribe, lakini usisahau kuturn on notification. Hii itakusaidia kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea.